Mandemba kwa namna gani ambavyo amejiandaa kuelekea katika fight hii. Tukatazama rekodi zake za fight zilizopita. Alipigana fight iliyopita majaji wote watatu wakawa wametoa sare, lakini kwa namna ambavyo majaji walikwenda kutoa ile sare, lakini yeye mwenyewe anakiri kwamba alikuwa na uwezo wa kuondoka na ushindi. Kwa hiyo bado tunaishi pale pale kwenye masuala mazima ya waamuzi, lakini kubwa zaidi ni bondia ambaye ukizitazama fight nyingi za Wizard Mandemba katika ile mikanda ambayo ameiweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube pale, unaweza ukaona ni bondia ambaye licha ya kuwa ni mpambanaji, lakini ni passion. Yani wanasema ukiwa na kipaji kipaji chako tu peke yake hakitoshi, inabidi pia uwe na juhudi. Sasa kwa hichi ambacho anakifanya bwana mdogo, manake ni kwamba kuna vitu viwili ambavyo vimeungana ndani yake, na miongoni mwa mabondia ambao wanamvutia kwa hapa nyumbani Tanzania ni Hassan Mwakinyo, miongoni mwa mabondia wazuri kweli kweli. Kwa hiyo tusiishie tu kwenye hizi story, ni muda sasa wa kwenda kuipeperusha bendera ya Dodoma hapo kesho katika dimba lile la Jamhuri, na mapambano yale awali yataanza majira ya saa 11 za jioni, lakini kwa taarifa nilizonazo mimi mpaka kufika mida ya saa 6 hivi za usiku, yeye mwenyewe ndo atakuwa anapanda ulingoni dhidi ya Bituro kutoka pale jijini Dar es Salaam saa 6 usiku.
Ndio. Saa 9. Ah, okay.
Yes, saa 6 usiku. Na timu ya Sports Junction tutakuwa pale.
Ndio.
Yes, tutakuwa pale tunatazama fight hiyo na kitakachojiri. Bila shaka siku ya Jumatatu tukutana hapa hapa katika mic hizi za 92.9 kuambiana kwamba yes, imekuaje?
Kuambiana kwamba Mandemba wa au Bitulo wa. Ila Mandemba lazima atauangusha mtu.
Maandalizi yake mazuri.
Kabisa. Na watu wa Dodoma wanajua tunamsupport Mandemba.
Yes, maandalizi yake mazuri.
Ndio. Kabisa bwana. Sawa. Mengineyo ambayo unayo ya kimichezo hapa.
Bana, kikosi cha Simba kimewasili. Yes, kimerejea na mara baada ya kurejea striker refu Steven Desse Mukwala anasema ni muda sahihi wa kumpiga Mwananchi.
Ndio.
Yaani muda sahihi wa kuifunga Yanga. Ameichezea Simba katika nyakati tofauti tofauti na amekutana na Yanga mara mbili, yeye akiwa ndani ya kikosi cha Simba. Anasema hivi sasa kulingana na kikosi chao, usajili uliofanyika, uimara wa benchi lao la ufundi, ni muda sasa wa kumfunga Yanga, wala hawana hiyo pressure. Selemani Mwalimu amesajiliwa pale Simba, anakwenda kukamilisha ile safu ya ushambuliaji. Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu Gomez. Lakini kwa upande wa Selemani Yakubu Suleiman, golikipa wa timu ya taifa Tanzania, lakini golikipa wa JKT ameagwa rasmi siku ya jana na timu yake ya JKT Tanzania, na uelekeo kwa hivi sasa ni Simba. Yes, muda na wakati wote tunaweza kushuhudia ametambulishwa pale. Na kimsingi ni Yakubu Selemani.
Nani huyo? Okay.
Yes. Na kimsingi ni golikipa mzuri sana. Tunaweza kusema Musa Pinpin Kamara amepata challenge nzuri sana, lakini shaka yangu ni kwamba ili Yakubu aweze kushaini ndani ya kikosi cha Simba ni lazima na mwalimu abadilishe style ya kucheza ya timu yake. Manake style, namna ambavyo Simba wanatengeneza build up ya mashambulizi hivi sasa golikipa ndio sehemu ama golikipa ndio sababu ya timu kupata ushindi. Mpira wa kisasa unasema hivyo. Sasa na ukitazama Simba inavyocheza kisasa, maana yake lazima iwe na golikipa wa kisasa. Golikipa wa kisasa ni wa namna gani? Lazima footwork yake iwe nzuri. Hapa katika eneo la footwork kuna tafsiri pana sana hili neno footwork. Sasa footwork ya Musa Kamara ndo inaendana na style ya Simba jinsi ambavyo wanacheza kupanga mashambulizi yao kutoka katika eneo la kiulinzi. Lazima awe comfortable akiwa na mpira mguuni. Simba kuna kitu kinaitwa field tilt kwenye mchezo. Possession umiliki wa mchezo, lakini field tilt halikadhalika ni umiliki wa mchezo. Lakini possession ni umiliki wa mpira wa jumla. Haijalishi unamiliki kwenye goli lako, haijalishi unamiliki kwenye goli la mpinzani. Cha msingi mnapigiana pasi. Kwenye umiliki possession inajumlishwa pasi ulizopiga katika eneo lako na pasi ulizopiga katika eneo la mpinzani. Isipokuwa kwenye field tilt, Ni pasi peke yake ambazo umepiga katika eneo la box la mpinzani. Sasa Simba katika mechi nyingi, Simba field yake iko juu, maana yake Simba wanapiga pasi nyingi katika eneo la mpinzani. Katika hali ya kawaida unapokwenda kupiga pasi nyingi katika eneo la mpinzani, maana yake safu yako ya ushambuliaji itakuwa mbele zaidi, safu ya kiungo itasogea juu, safu ya ulinzi itasogea juu. Kama safu ya ulinzi itakuwa imesogea juu, maana yake golikipa huwezi kuganda goli, na ndio sababu kama tunakumbuka magoli yaliyofungwa Kamara dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Coastal Union, Ernest Malonga anapiga mpira Kamara, wanasema Kamara kaacha goli, ni kwa sababu ya muundo wa Simba jinsi ambavyo wanacheza haumuhitaji. Hata the same kwa Yanga. Yanga field yao iko juu, Diarra inapaswa aache goli asogee. Sasa ili kusogea kusiwe na gap kubwa pale katikati baina ya safu ya ulinzi na golikipa. Maana yake ikirudishwa back pass, wewe sasa unapaswa kuwa comfortable. Yakubu Selemani, tumeona hata Hemed Morocco alikuwa anawakataza masenta back kumrudishia baadhi ya mipira kwa sababu akiwekea shinikizo sio mzuri. Kwa ni golikipa mzuri, naamini kupitia benchi la ufundi la Simba wana hiyo nafasi ya kuweza kutengeneza mfumo ambao utamfavor zaidi.
Leo Chan mshindi wa tatu anatafutwa hapo, eh? Ndio.
Yes, of course, yeah.
Sasa Dolo Boy wa kisasa anasema mchezo wa leo wa kuwania mshindi wa tatu michuano ya Chan kati ya Sudan na Senegal. Nampa Sudan mchezo huu maana ni ndugu zetu hao wana wa Afrika ya Mashariki, hatuwezi kutolewa jumuiya yote. Bora abaki hata mmoja. Kama ni ndugu wa mbali haijalishi, angalau hata akamate nafasi ya tatu. Dolo Boy yeye analia hivyo. Simba badala wawazie kubeba ubingwa wanaweza kumfunga Yanga. Do, Yanga hatari. Mama Safina wa Chang'ombe mwisho anamalizia ama kweli Yanga hii naifungaje? Ndio.
Mama Safira, mimi nimwambie tu ya kwamba kocha anapokuja ndani ya Yanga, ndani ya Simba, anaambia bwana, sisi tunataka kufika hatua ya makundi, hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa ama finali kabisa, lakini tunahitaji kuchukua vikombe vyetu vya ndani. Lakini katika hivi vyote, furaha ya mashabiki wa kwetu sisi, hakikisha unamfunga mtani. Yaani kuna kocha alishawahi kufanya vizuri kota, lakini hajamfunga mtani na akatimuliwa mapema tu. Furaha ya hizi timu za wanachama ni kuwafurahisha, kama ambavyo tunasikia kwamba kila msimu lazima asajiliwe mchezaji kipenzi cha mashabiki. Sasa kama ni kipenzi cha mashabiki na furaha ya mashabiki ni kuona mtani anapasuka, at least basi iwe sare, mambo yanaweza yakawa yamekaa. Lakini Simba Day mpinzani yuko hadharani, watakwenda kucheza na Gor Mahia kutoka Kenya, wakati wiki ya mwananchi wao watakwenda kucheza wiki ya mwananchi wao wanaweza wakacheza dhidi ya timu kutoka hapo Kenya. Ushaelewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo baadaye ndani ya Sport Junction tutakuwa na mastori mengi sana ikiwemo ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ligi ya mabingwa barani Ulaya kulingana na makundi jinsi ambavyo yameweza kukaa na mfumo mpya. Kumekuwa na maswali mengi sana namna ambavyo yani sasa hivi ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, ukikutana na mtu nyumbani kwako huna haja kwenda kurudiana naye, na kila timu itacheza mechi 8. Kwa ufafanuzi tunahitaji muda kuweza kufafanua njia hii mpya ni kwa namna gani ambavyo inakwenda kuwa na faida na kwa namna gani ambavyo ina hasara zake, hali kadhalika. Lakini kesho ni fainali ya michuano ya CHAN. Doloboy amegusia hapo robo fainali, mshindi wa tatu leo, lakini kesho ni fainali yenyewe sasa baina ya Madagascar dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, na bila shaka tutauchambua pia vizuri huu mchezo, matirio gani ambayo yatakwenda kuwa bingwa hapo kesho kwenye michuano ya CHAN 2020.
Hakuna neno mwanangu. Wengine tutakaa VIP pale 20,000, wengine watakaa kawaida 10,000. Mradi tu tuone pambano vitasa mtu akiwa linakufa jitu hiyo Jumamosi, uwanja wa Jamhuri.
Tunamaliza.
Ni kuamua tu we mwenyewe unaamua tu. Momo, tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante na zawadi umejishindia hizo. Umeshinda wewe zawadi, Mea pia ameshinda.
Pasina shaka.
Hizo ni zawadi.